Mpaka walipe shilingi milioni 360 ndipo waruhusiwe kuweza kusajili wachezaji, ambapo baada ya kushindwa kulipa hela za Kitanzania takriban milioni 360, beki Mtanzania Abdi Banda Official wa klabu ya Richards Bay FC ya Afrika Kusini imefungiwa kufanya usajili na shirikisho la soka duniani FIFA. Awali shirikisho hilo lilitoa siku 45 kwa klabu kumlipa Banda, hivyo baada ya kupitiliza siku hizo bila malipo rasmi, wamethibitisha katika barua yao mpya kuwapiga kibano hicho Richards Bay. Ikumbuke kwamba mlinzi huyo ambaye sasa anachezea Dodoma Jiji alishinda kesi baada ya klabu yake hiyo ya zamani kukiuka makubaliano ya mkataba, na ndivyo ambavyo FIFA imeweza kuifungia klabu hiyo ya Richards Bay FC ya Afrika Kusini baada ya kushindwa kulipa shilingi milioni 360 za Kitanzania ambazo mwanzoni wakati Abdi Banda ameweza kuwashtaki, basi shirikisho liliweza kuwapa siku 45 kwa klabu hiyo kuweza kumlipa, lakini baada ya kupitiliza siku hizo, na ndipo ambapo wakatoa barua rasmi ya kuthibitisha kwamba katika barua hiyo mpya kuwapiga kibano na kuwafungia hao Richards Bay kuwa hawataki kusajili mpaka watakapomlipa milioni 360 Abdi Banda. Abdi Banda ambaye ni mchezaji Mtanzania, lakini unaweza kusema anachezea timu ya taifa, lakini kwa sasa anachezea timu ya Dodoma Jiji ya jijini Dodoma, ambapo aliweza kushinda kesi hiyo baada ya klabu hiyo ya zamani kuweza kukiuka masharti ambayo ilikubaliana kwenye mkataba wake, na ndivyo ambavyo FIFA akaamua kushtaki na akaweza kushinda kesi hiyo, na hatimaye wameweza kufungiwa kutokusajili pale hadi pale watakapo mlipa hizo milioni 360, na ndipo ambapo wataruhusiwa kuweza kusajili. Lakini kwa sasa hawawezi kusajili tena kwa kuwa FIFA wameshatoa barua rasmi kama inavyoonekana hapo upande wa kushoto, jinsi gani ambavyo wameitoa kuweza kuifungia klabu hiyo kutokusajili mpaka pale atakapo mlipa pesa hizo takriban shilingi 360 milioni.